Yeah. Hapa bwana, tunataka tuongelee mada moja ambayo ni nzuri sana eh. Ni mada ambayo inahusu msimamo. Yes, msimamo. Unajua msimamo bwana ni kitu kizuri sana unajua eh. Msimamo bwana ni kitu kizuri sana katika maisha yako. I mean katika kumwabudu Mungu. I mean kwenye kanisa ambalo unasali, kujisimamia mwenyewe. Yaani unahitaji msimamo. Umeona? Lakini mimi leo msimamo ambao nataka tuongelee ni msimamo wa katika kumwabudu Mungu katika kanisa fulani ya? Ama katika bishop fulani. Yes. Umekuwa ni mtu mmoja hivi kuanzia dada, kaka, mama, baba. Mmekuwa na tabia hii hapa. Leo uko kwa mtumishi fulani, unaabudu pale, wamekukwaza kitu kidogo, umetembea uko katika kanisa lingine, hautengenezi pale ulipotoka, unaenda kule tena, unakutana na yale yale tena, unaondoka kule tena, unaenda kanisa lingine. Umeona, umekuwa wewe ni mtu ambaye huna msimamo, yaani wewe ni mtu wa kuhangaika hangaika, yani kila mara leo uko kwa mchungaji huyu, kesho umeondoka huko kwa mchungaji yule, kesho umeondoka huko kanisa fulani. Yaani wewe makanisa yote sehemu ambapo unakaa wameshakufahamu, ushaelewa, wameshakufahamu. Sasa umekuwa sasa hauna kimbilio. Umeona, unajua kuna watu wengine bana, yani wanakuwa ni watu fulani hivi ambao kiukweli wanasumbua sana, yaani ni watu ambao hawachungiki. Umeshanielewa vizuri? Hawachungiki hawa watu. Sasa wewe leo kwa mchungaji huyu, kesho kwa mwingine, kwa mwingine. Ina maana sasa kama ni siku ya ufufuo au ni siku Mungu anakuja sasa, anakuja kulinyanyua lile kanisa lake na kuondoka nalo, wewe utakuwa upande gani? Hmm? Utakuwa upande gani? Umeona? Sababu wewe Mungu atakaporudi atakukuta wewe bado unahama kanisa. Yaani leo atakuja leo anakuta wewe ndio umetoka nje ya mlango unatembea. Analichukua kanisa, wewe unaenda kwenye kanisa lingine au na kanisa lingine pia ukalikosa usilikute pia nalo limechukuliwa. Wewe vipi bwana? Wewe vipi bwana? Eh? Badilika. Tulia sehemu moja. Tulia kwa pasta wako. Tulia kama unasali wapi, tulia hapo. Mwabudu Mungu hapo. Sehemu ulipo Mungu yupo. Ila ukiamini tu. Na nikwambie kitu kimoja ambacho wewe kinachokuhamisha, sawa? Hizo chuki zako hizo. Umeona hapo mahali, umeona kwamba mtu tu akikukera, unaona ah, mimi nitafanya hapa nifanyage nini hapa? Unaondoka unaenda sehemu nyingine. Umeona? Wakati mtumishi wa Mungu aliyekamilika kiroho, sawa, na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, unakuwa ni mtu wa kutengeneza. Unakuwa ni mtu wa kutengeneza, sio kusema nawaachia huduma basi bakini peke yenu kwa sababu wewe sijui nini na nini. Hapana, huo sio utumishi. Umeona? Lazima tukwambie tu ukweli. Umeona? Wewe ni mtumishi lakini bado wewe ni mtoto kiroho, haukui. Wewe ni mtu wa namna gani? Tulia hapo kanisani kwako, tulia kwa mchungaji wako, tulia katika madhabahu yako. Wewe vipi bwana, wewe shetani anakutawala tu huko kanisani lakini bado ueleweki. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Si bora uwe mtu wa mataifa tu huko. Hii bora uwe mtu wa mataifa. Yes, bora uwe mtu wa mataifa kabisa kabisa. Ala, wewe vipi bwana?